Yale ya kimichezo yanayojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo tuko na mmoja kati ya mashabiki nguli kabisa wa klabu ya soka ya Simba, K Mziwanda. Bwana K, mambo safi, habari za siku nyingi.
Safi na kwaje? God ana bless sijui yenyewe. Yaani Simba msimu huu kwanza wajipange. Kwanza kumfikia goalkeeper yenyewe ni kipengele. Yaani pale una ukuta wa Guantanamo. Unajua ukuta wa Guantanamo? Hapa una Mzamiru Yasin Selemba, hapa una Fabrice Ngoma, alafu una Sadio Kanouté. Putin mwenyewe. Acheki huyo. Siku achekagi. Umenielewa? Hapo umekutana na ukuta wa Guantanamo katikati tu kwenyewe. Umenielewa? Alafu uende ukakutana na ukuta wa Eriko. Mbavu Shabalala, mbavu Kapombe. Alafu katikati unakutana na wanaume wawili wamepanda hewani nchi sita. Au kukutana nao wao ukivuka hapo. Yaani mimi Simba msimu huu nashangaa kwa nini tumesajili goalkeeper. Ilikuwa haina haja hata kucheza na goalkeeper. Kama kanuni zilikuwa zinaruhusu. Na iona Simba ambayo ilikuwa haina hata haja kusajili goalkeeper.
Kwamba hao waliopo
Sasa kaka, kwanza kufikia tu kumfikia goalkeeper yenyewe ni kipengele. Yaani lazima mmalize hiyo kesi. Yaani umalizane hiyo kesi aidha na akina Fabrice Ngoma au umalizane na akina Inonga. Ndio mfikie goalkeeper. Yaani goalkeeper safari hii kama inawezekana watu ambao wanauza magazeti watafanya sana biashara. Kwa sababu goalkeeper wetu tutakuwa tunampa magazeti ya kusoma.
kwamba mtakuwa mnamnunulia,
Sasa kaka, yani mimi nacheza labda nacheza na Al Ahly. Hapana kaka, mimi naua mendo kwa kutumia nyundo. Ah, wewe ulisikia wapi?
lakini si timu ambazo utakutana nazo kwenye ligi.
Yaani mimi nacheza na Al Ahly na kupangia winga Miquissone na kupangia winga Kramo na kuwekea katikati pale Clatous Chota Chama, alafu mbele mshambuliaji Johnny Bareke mtu ya Kongo. Umenielewa? Alafu ndo unakutana na ukuta wa Guantanamo. Umenielewa? Hapa Mzamiru, hapa Fabrice Ngoma, hapa Sadio Kanouté. Alafu unakutana na ukuta wa Eriko. Mbavu kushoto Shabalala, mbavu kulia Kapombe. Alafu unakutana na wale wanaume wawili. Hapo anacheza na Al Ahly, Raja Casablanca, Wydad, umenielewa? Hapo anacheza na wanaume kaka. Kwenye vile vilabu 10 bora barani Afrika. Sasa hao ndio wanaume ambao unaenda kucheza nao. Sasa mimi nacheza na hawa pakavu ya mchuzi. Unatia winga Kibdi, unatia winga Onana, alafu mbele unamweka John Raphael Bocco.
Sasa unacheza na Yanga hapo.
Alafu beki sasa unamweka Mwanuka, unamweka na Duchu.
Yanga hapo.
Sasa kwa nini uwe mendo kwa kutumia nyundo? Kwa nini?
Si umeona sajili zao, lakini watani zako.
Kikosi cha wanaume tu.
Umeona kwanza sajili za wenzako huko mbele.
Mbovu.
Umeona namba 6 ile kwanza.
Nani?
Namba 6 ile.
Namba 6 yao ilikuwa ni Fabrice Ngoma na tulimuiba airport na wao wenyewe wanajua. Hata kama wewe umesikia timu inakula ugali na sukari wewe ungeenda. Wewe usikie timu inakula ugali na sukari wewe.
Lakini si unaona walisema kwamba hawajawahi kumtaka Ngoma bwana, Ngoma na injury nyingi.
Sio hawajawahi. Mpaka mara ya mwisho Yanga wanazungumza na Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma anatua airport, anabadilisha mawazo, yuko kwenye ndege. Sio unanielewa? Anabadilisha mawazo, yupo kwenye ndege. Baada ya hapo anawapigia simu.
Yanga.
Anawapigia simu. Sasa baada ya hapo si ndo kawa block wote watu wa Yanga. Anafika airport pale mnyama tunambeba juu juu kama kipanga. Sisi ndo wabingwa wa hivyo vitu. Yaani sisi wa mamafia wa mpira.
Kwa hiyo mmelipa, maanake kuna kipindi hapa dili la Mbuyu Twite.
Sio tumelipa. Sisi ndo mara ya kwanza kuwaibia mchezaji. Alafu wao wakaja kulipa kwa Mbuyu Twite.
Mbuyu Twite waliwaibia airport.
Na wameumia. Yaani issue ya Fabrice Ngoma imewaumiza kweli kweli.
Kuliko nyie mlivyoumia kwa nani? Kwa Mbuyu Twite.
Kwa nani? Sisi haijatuuma sana bwana. Mbuyu Twite yupo na sisi tunachukua ubingwa. Sasa wao wameumia kwa sababu ukiangalia ni mchezaji ambaye alipata promo, namba ilikuwa na promo kubwa, mwisho wa siku ameenda kumpa tu mzigo ule mcheza mapiano wa watu, maskini ya Mungu, hana pa kushika. Sasa mchezaji ambaye at least Yanga wamemsajili mzuri ni Max, at least. Yaani viongozi wa Simba wanaweza kumfikiria wakamsajili na akapata nafasi ya kukaa bench Simba. Sio akacheza, akapata nafasi ya kukaa bench. Kulikalia benchi la Simba pia lazima uwe na vigezo na masharti.
Kwa hiyo kwamba kwa pale Yanga mchezaji pekee ambaye anastahili kuwepo kwenye benchi la Simba ni Max pekee yake.
Sio acheze kwenye benchi la kwenye mbao ndefu ile ni Max. Yaani at least viongozi wa Simba wanaweza akakaa akaumiza kichwa akamfikiria, huyo ndo mchezaji pekee ambaye anaweza akakaa benchi Simba peke yake. Lakini hao wengine wote ndo sina chururu pangu pakavu.
Kina Musonda, kina Diarra.
Asa Diarra si tushamuona hapa atobolewa tobolewa tu akina Sopo. Sasa mtu anashindwa kudaka sabuni. Atadaka nini Mwamnyeto?
Wanasema kwamba kikosi chao bwana, wao hawajabomoa sana kikosi chao. Ukiangalia wachezaji ambao wameondoka ambao walikuwa ni muhimu sana, unaweza ukakuta ni Fiston Mayele pamoja labda na Juma Shabani pamoja na Bangala. Ukiangalia hata hivyo Bangala na Juma Shabani ilikuwa ingia toka imeshaanza. Wanasema kwa sasa wameongeza ubora kwenye kikosi chao, ni tofauti na nyie. Wanasema msimu ujao Wanachukua tena.
Sasa wao sisi tupo tunaenda kupambana. Ehe, sasa tutajua. Unaweza mtu akasema anachukua, lakini anachukua hata viti vya pale uwanjani. Sasa sisi msimu huu tumesema hivi, tumedhamiria tunachukua hata vikombe vilivyokuwa kwenye makabati.
Makombe bwana, sio viti. Simba.
Yaani hata kianzishwa kikombe cha kahawa sisi tunabeba.
Simba.
Nyama huyo. Sio, umenielewa? Yaani msimu huu wao wachague, watupe kombe letu au tuanze kucheza nao. Na ninawaombea sana wamfunge Azam, tukutane Tanga pale.
Mnasemaga wamfunge Azam mkutane nao, lakini unakumbuka ile ya Mtwara mlisema kwamba mkutane Tanga, lakini Azam wakamaliza shughuli yenu. Vipi nyewe kwa upande kwa Singida mtavu?
Singida bisa.
Akina Onyango.
Tutake lazi bwana na wewe bwana. Hebu iheshimu Simba basi.
Singida Big Stars akina Joash Onyango, akina Pascal Wawa.
Ni timu nzuri pia. Yes, ni timu nzuri. Ya, wanaume 12 watapambana. Sisi tunaenda kucheza tu pale. Tunaenda kucheza na wadogo zetu. Kwa tutampangia kikosi cha kawaida tu.
Kwa hiyo unaionaje ligi ya msimu ujao kwa namna ambavyo timu zimesajili, lakini pia kwa namna ambavyo zimejiandaa huku ambako zinaendelea na maandalizi yao?
Ligi ya moto na Simba ndio itaenda kuwasha moto, tena moto wa hatari. Ligi itakuwa nzuri, watu wamesajili. Yes, kwa hiyo naiona ligi nzuri na Simba ndio timu pekee ambayo imeifanya ligi ya Tanzania kuwa bora. Hata wao wenyewe wanajua. Juzi wamecheza na Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs wanaojiwa wanakuambia hatuijui sana Yanga, tunaijua sana Simba Sports. Iko namba 9 pale kwenye vilabu bora.
Wakaja kusema kwamba wataachaje kuijua wakati walishaifunga mabao 4 kule kwao.
Na sisi tulishafunga goli 3 nyumbani.
Kwa hiyo mnajuana.
Tunajuana.
Sawa, tuje sasa kwa upande wa michuano ya kimataifa. Tumeona draw imeshatoka. Simba mnasubiri mshindi kati ya African Stars dhidi au Power Dynamos, lakini pia Young Africans wao kwenye raundi ya kwanza ile wanaanza na kwenye raundi hiyo hiyo wanaanza na
Au Power Dynamo. Chekechea kule. Sio hiyo hiyo kaka, wewe hebu kuwa na adabu kidogo. Sisi tunaanzia, hatuanzii huku chekechea. Yaani Yanga ni kama mtoto anataka kuanza shule. Anaanza huku chini. Na yeye amefika robo finali, amefika finali ya kombe la shirikisho na yeye ni bingwa, umenielewa? Lakini mtu ambaye amefikia robo, umenielewa? Alafu hajachukua kombe lolote, anaweza kuanzia ni mechi mbili tu nyumbani na ugenini, piu makundi.
kuna ile sheria sasa kwamba anayeangukia huku, yani anayetolewa huku kwenye klabu bingwa hakuna tena nafasi ya kuangukia kwenye shirikisho kama ilivyokuwa kwa msimu uliopita.
Hiyo ndo nzuri hiyo.
Hii kwa upande wako unaziona wapi timu zetu za Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye michuano hii?
Kwanza nashukuru sheria nzuri sana. Kule kwa lialia mwana kumetoka. Mwanaume anapambana kwa wanaume.
Kwa hiyo timu
Na hawatoboi.
hata kwa usajili ambao wameufanya umeona kina Skudu wale akina Max
Bwana Skudu kajisema mama boko skuda skuna. Hamna kitu bwana.
Kwa hiyo kwamba Yanga watoboi.
Hawatoboi. Na wanajua. Yaani hata Google ukiuliza Yanga imefika lini hatua ya makundi inagoma. Yaani hizo taarifa haina.
Sasa wanasema msimu huu wanafika
Acha tuone labda msimu wa Tecno au Itel. Lakini hapana, hii michuano na wenyewe.
kwenye michuano ya klabu bingwa.
Huku kuna wanaume sio wavulana. Sasa wewe kule eti unamfunga timu, unaifunga timu ambayo inashuka daraja. Umesikia wapi? Huku kuna wanaume wanacheza.
Sawa bwana, tukiangazia pia kwa upande wa michuano ya kombe la shirikisho, Azam FC pamoja na Singida Big Stars ambao ni wawakilishi wetu wengine.
Hamjamaliza?
Uliona Azam juzi kwenye michuano, kwenye mechi za kirafiki kule ilipofika dakika wamefanyaje tena?
Wamekimbia mechi. Azam bwana. Leo wamekimbia, nasikia wamekimbia kisa sijui penalty na nini. All in all na wabless Azam pamoja na Singida wamepata nafasi na Simba ndio imetengeneza hizo nafasi 4. Umenielewa? Huo ndio ukweli. Wakumbusheni kwamba Simba Sports ndio imetengeneza hizo nafasi 4. Kwa hiyo binafsi na wabless na nawatakia kila laheri. Sina ubaya na Azam, sina ubaya na Singida, na ubaya na Utopolo. Yaani mimi na wao ni paka na chui. Hatuwezi kuelewana katu, asilani abadan. Kwa hiyo bila kuna football, lakini kuna maisha ya kawaida sisi ni watu ambao pia wengine tunafanya kazi na watu wa Yanga. Yes, hivyo. Kwa hiyo binafsi yangu mimi na bless na yes, na mimi Singida atapita kwa sababu Azam anaenda kukutana na Club Africain.
Kabla ya hapo kuna ile timu ya Ethiopia.
Subiri kwanza, achana hiyo sio pia ataanza kapita. Ile Club Africain ya Toboi. Ile amecheza na Yanga. Ah we, famasiala nini wa? Yaani Azam ndo atakimbia. Kama juzi tu wamesusia mechi. Ah, hiyo hawatoboi baba.
Sasa si wameweka kambi kule, lakini Tunisia wameshazoea hali ya hewa, viwanja vya kule.
Sasa wewe vuta tu picha kwenye hali ya kawaida. Yanga ya Azam wamekimbia mechi ya kirafiki.
Umenielewa? Uwanjani kisa refa ametoa penalty. Sasa wakija huko ni mashindano, si ndio watasusa kabisa wasiende uwanjani?
Si watafungiwa, wataogopa kufungiwa huko.
Sasa hiyo ni juu yao. Lakini mimi naomba tu waende, hata wakifungwa tuambie wafungwa waondoke. Warudi nyumbani.
Ila wasisusie mechi.
Yaani mimi nitawaambia pigweni tuondoke.